Karibu mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, ni Alhamisi ya Novemba 7 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Johnson Jozi. Mkuu wa mkoa wa Manyara Alexander Mnyeti amewataka maofisa watendaji sita wa kata za mjini Babati kutumia pikipiki alizowapa kwa kuwafikia na kuwatumikia wananchi wengi zaidi. Mnyeti ameyasema hayo leo wakati akiwakabidhi maofisa watendaji kata pikipiki sita za thamani ya shilingi milioni 14 zilizotolewa na halmashauri ya mji wa Babati.
Kama mimi mkuu wa mkoa nakwenda mpaka kwenye kijiji, tafasiri yake ni kwamba we mtendaji wa kata uende kwenye kaya kaya kwa kaya. Mimi nimezunguka kwenye mkoa huu, naweza nikasema kwa asilimia 90 nimefika kwenye vijiji vyote. Mkuu wa wilaya unatakiwa kwenda kwenye vitongoji vyote. Sasa wewe mtendaji wa kata umepewa na pikipiki, maanake uende kaya kwa kaya, ikiwezekana kitanda kwa kitanda. Kama hawaoni watu, nenda uvunguni watafute, kwa sababu shida yetu sisi ni kutoa huduma kwa watu. Shida yetu sisi ni watu, kutatua na kupunguza kero za watu.
Kwa siku tatu mfululizo, Tanzania itakuwa mwenyeji wa mkutano mkuu wa 13 wa shirikisho la wadau wa korosho Afrika ACA. Mkutano huo unafanyika jijini Dar es Salaam sambamba na maonyesho ya bidhaa na teknolojia za kuzalishia na kusindika zao hilo. Umewakutanisha wadau tofauti waliopo kwenye mnyororo wa thamani. Akifungua mkutano huo, rais wa ACA Florentino Nangwe amesema ajenda kuu ya mkutano huo ni kujadili kwa kina mabadiliko yanayojitokeza kwenye soko la korosho duniani. Mbunge wa Kigoma Kusini nchini Tanzania CCM Husna Mwilima amesema wahudumu wa ndege wanaoajiriwa na shirika la ndege nchini Tanzania ATCL hawana mvuto kwa wateja. Mwilima ameyasema hayo leo wakati akichangia mapendekezo ya mpango wa taifa wa maendeleo bungeni jijini Dodoma. Mwilima amempongeza Rais John Magufuli kwa kutimiza ahadi yake ya kuifufua ATCL na kuwataka mawaziri pia kutimiza ahadi zao. Na tuhitimishe matukio ya leo kwa habari za michezo na burudani, ambapo Kagera Sugar msimu huu imeanza vyema ligi kuu, lakini nahodha wake Eric Kyaruzi amesema msimu huu wamejipanga, kama watashindwa kutwaa ubingwa basi angalau washike nafasi ya pili kwenye mashindano hayo. Kagera Sugar inataka ubingwa ambao pia unapiganiwa na Simba ili kutetea taji hilo kwa mara ya tatu mfululizo. Mpaka sasa Kagera Sugar imecheza mechi 9, imepoteza mechi moja huku ikikusanya pointi 17 ikiwa nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi. Kyaruzi amesema msimu huu wachezaji wamejipanga ipasavyo kuhakikisha wanafanya vyema na malengo yao hasa ni kunyakua ubingwa huo kwa mara ya kwanza. Na hapo ndio tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, The Citizen pamoja na Mwana Spoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Mimi ni Johnson Jozi, nikutakie jioni njema.
Subscribe MCL Digital.